Mchezo alikuwa akifanya uchambuzi katika mchezo kati ya Dar es Salaam Young African dhidi ya Township Rollers, mchezo wa kwanza wa klabu bingwa Afrika kuwania kufuzu hatua ya makundi. Lakini kwa bahati mbaya Yanga hajapata matokeo mazuri sana ya kufurahisha, kwa maana amemaliza mchezo huu katika uwanja nyumbani akitoka sare ya 1-1. Sasa Mwalimu Kashasha nataka tupate tathmini yake fupi kuhusiana na mtazamo wake baada ya mchezo huu kumalizika, performance ya Yanga anaionaje? Inaweza ikasonga mbele, usajili wao vipi, una manufaa kwa msimu hapa? Yote atakuwa anatujibu Mwalimu Kashasha hapa. Mwalimu Kashasha, habari yako?
Salama, habari za jioni.
Mwalimu Kashasha, tathmini yako fupi kuhusiana na mchezo huu. Yanga anapata sare ya 1-1 nyumbani na anahitajika kwenda Gaborone Botswana, kwenda kutafuta ushindi au matokeo chanya atakayomwezesha kusonga mbele. Kwa mpira aliocheza anao nafasi?
Nafasi anayo, lakini anatakiwa afanye kazi ziada kwa sababu kikosi cha Yanga ni kizuri kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini kubwa niloliona ni kwamba kulikuwa na mapungufu sana kwenye connection, kwenye rhythm ya timu kutoka kwenye idara ya ulinzi kwenda katikati kwa viungo na mipira kwenda mbele kwenye eneo la kushambulia au kwenye final third ili wapate mabao. Lakini kubwa naloliona na lilosababisha hiyo hali ni ujio wa wachezaji wengi kwenye kikosi cha Yanga kilichocheza leo, kwa sababu katika wachezaji wa Yanga leo wachezaji wawili tu ndio walikuwa kwenye timu ya Yanga msimu uliopita. Kwa hiyo unazungumza 91% wachezaji wapya. Kwa maana hiyo kutengeneza mfumo ambao ndio kuwafanya wakacheza wakiwa wamerelax inakuwa ni ngumu sana. Ndio maana wachezaji wanaonekana kuwa wazuri kwa mtu mmoja mmoja, kwa maana individual skills, lakini linapokuja kwenye swala la connection, kwa maana ya combination, inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kuna swala la mwachano kwenye pattern kichwani, kwamba mimi nikiwa hapa fulani anakuwa wapi na nifanye nini. Sasa ukija kuondoa swala zima la pattern, lakini kuna swala zima pia la uniformity, kwa maana ya kudistribute mipira ama kutawala mipira. Kwa hiyo Yanga anaweza wakashinda hiyo mechi, lakini kwa tabu sana, kwa sababu timu waliocheza nao ni timu moja nzuri sana, ngumu, na wanaonekana wamekaa muda mrefu, lakini chogundua ni vijana wengi. Wastani wa umri wao ni miaka 25. Alikuwa yupo mtu mmoja mwenye miaka 34 tu peke yake kama kiongozi, lakini the rest wote ni miaka 22, 21, 23, 27. Kwa hiyo ukiangalia hata ile pace ya wale vijana au wachezaji wa Township ilikuwa ni kubwa mno, hasa alipokuwa akipata mpira. Japo kwa mbinu waliotumia ya kucheza ugenini walikuwa na kaa zaidi nyuma ili wakipata mipira, sababu ni wazuri sana kwenye ball control na footwork, walikuwa wanaweza kuama na ule mpira pamoja kutoka nyuma kwenda katikati na kwenda mbele. Kwa hiyo walitumia mbinu maalum, mkakati maalum kwa ajili ya kutafuta sare na wameipata. Kama Yanga angetangulia kupata penalty ile, inawezekana kabisa ingewa demoralize, ingewa frustrate na wakacheza labda kwa mfumo mwingine ambao ungeisaidia Yanga ipate nafasi nyingi na hivyo waweze kuzitumia. Lakini jingine ni utulivu pale mbele kwenye penalty box ya Yanga, yani wanapokwenda kwenye eneo la mwisho kushambulia, wamepiga mipira mingi lakini haikuwa na malengo. Yani wanapiga kwa sababu wanataka kupiga, lakini wakati mwingine walikuwa na uwezo wa kufreeze ile mipira halafu wakaifanya beki kakatika, wakafunga magoli mepesi. Lakini bado Yanga wana nafasi kwa sababu wana watu wana fiziki nzuri, wako determined, wanacheza mpira ambao kila mmoja unamwona kabisa anaweza kucheza mpira ambao ni very training. Lakini sasa kwa sababu ni mashindano, wanajaribu kucheza mpira wa kupambana, ndio pale unapoona kidogo mawasiliano yanapungua.
Muda ni mchache. Yanga mara ya mwisho alicheza katika uwanja huu na Township Rollers akapoteza kwa mabao 2-1, akaenda Gaborone akatoka sare tasa. Sasa hivi tuna muda mchache, timu kwa mtazamo wako unaona kama bado haijaunganika, japo wana wachezaji wazuri, wana kikosi bora. Kama ingekuwa sehemu ya technical bench, unafikiri Yanga wacheze aina gani ya mpira wakienda Gaborone?
Ya kwanza unaweza ukawaruhusu wacheze kwa maana ya uwezo binafsi wakati mwingine, kwa sababu kuna wakati mchezaji anapata mpira analilizi mpira mapema, kwa maana ya kucheza ile team play tunaita ama collective football. Lakini wakati mwingine mchezaji angeweza kubaki na ule mpira akaisaidia timu ipande, lakini umeona mara nyingi kulikuwa na pasi za haraka hasa first half na mipira ikawa inapotea. Kwa hiyo kulikuwa na inaccuracy, kulikuwa na mipira mingi inapotea ama pasi ambazo hazina macho kwenye first half. Second half at least kidogo kukawa na rhythm, lakini nafikiri walikuja baada ya kuona kwamba wako nyuma kwa goli moja na ile timu ni nzuri, kwa hiyo waliongeza juhudi. Lakini pia nilikuwa nahisi kama vile timu waliiona ni nyepesi. Kuna shida moja kwenye mpira wa kisasa, wachezaji wanatakiwa kuzingatia sana muda. Unapocheza na muda, maana yake ni kwamba kila dakika uliyoko mbele yako, nasi ukipata mpira lazima uhitaji kutumia vizuri. Lakini kama hii pressure iliyocheza second half, kama angecheza vile kwenye first half, mimi na hakika Township Rollers wangecheza muda mwingi kwa kujilinda. Na mara nyingi ukicheza kwa kujilinda, maana yake ni kwamba kuna chances nyingi, kuna nafasi nyingi za kufanya makosa, kunakuwa na defensive errors nyingi, na mwisho wa siku mtapata penalty kama ulivyoona pale, ilikuwa ni matokeo ya pressure, ama mkafanya mkaa disorganize, mkashindwa kukaba vizuri, kwa maana kumaki eneo, mkatoa mwanya.
Kwa hiyo nafikiri ni swala la determination. Kwa ningekuwa ni sehemu ya technical bench ni kujaribu tu kuwasisitiza wacheze kwa maamuzi ya kupambana mwanzo mwisho na wasitoe nafasi ya kurelax, kwa sababu wametrain kwa maana ya fitness quality wako vizuri, timamu wa mwili wako vizuri, ustahimilivu huko wa kutosha. Kwa hiyo hakuna ni kucheza mwanzo mwisho, kwa sababu ni mashindano ambayo ukitolewa then you are out. Kwa hiyo wanahitaji kuzingatia zaidi swala la muda, lakini pale inapobidi mtu mwenye uwezo kama Sidney leo hakuwa anapata mipira ya kudrive pasi kwa wakati mwingine sio rafiki sana, lakini wakati mwingine unaweza kumpa nafasi akacheza jinsi anavyoweza, huenda anaweza akaisaidia timu rather than kucheza collective play, kwa sababu timu bado inaundwa au inajengwa ili waweze kusaidia kutumia mianya nyingi wanayoipata na kumpressurize adui.